Wakenya wakashuhudia msongamano mkubwa wa kesi mahakamani kufuatia kukwama kwa miradi kadhaa ya idara ya mahakama ikiwemo ujenzi wa mahakama mpya kwenye kaunti mbalimbali humu nchini. Haya yamejitokeza huku Jaji David Maraga akisema kwamba hatua ya serikali ya kupunguza bajeti ya idara ya mahakama italemaza baadhi ya shughuli za idara hiyo. Mwanahabari wetu Enoch Sikolia anachangamkia taarifa hiyo.
Kwa mwendo wa aste aste na akionekana mwingi wa mawazo, jaji mkuu alikuwa na ujumbe kwa Wakenya na bila kusita akatoa onyo.
While we shall continue doing our best to deliver justice to the Kenyans, judicial services will this year be severely affected as a result of the budget cuts.
Maraga alisema miradi 41 inayofadhiliwa na serikali ikiwemo ujenzi wa mahakama ya Marsabit, Amagoro, Githogo na Hamisi iliyokuwa ikiendelea itakwama.
There just can't be, in our view, can't be any good reason to impede the work of the judiciary through budget strangulation.
Kilio chake kikizidishwa na hofu kwamba huenda Benki Kuu ya Dunia isiendelee kufadhili miradi 29 ya idara hiyo baada ya mkataba kukamilika mwezi Disemba. Mpango huo wa shilingi bilioni 11.5 ulianza Aprili mwaka 2013 na utakamilika mwishoni mwa mwaka huu, hali itakayobadilika tu iwapo mkataba mpya utaafikiwa.
We can't do that without the government. The World Bank is the major development partner, and we have said that they were willing to extend the period, but the Treasury is unwilling to allow them to do that.
Idara ya mahakama ilitaka ipewe shilingi bilioni 31.02 kuweza kugharamia shughuli na mipango yake, lakini wakati makadirio ya bajeti yalipopitishwa na kuidhinishwa, pesa za idara hiyo zilipunguzwa hadi shilingi bilioni 14.5 huku shughuli za ujenzi za idara hiyo zikipewa shilingi milioni 50. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.